SURAT ATT'AARIQ imeteremka Makka. Sura hii imeanzia kwa kiapo cha kuashiria dalili za kudra ya Mwenyezi Mungu na inatilia mkazo kuwa kila nafsi ina mlinzi wake na muangalizi, na inamtaka mtu ajifikirie kuumbwa kwake, na ya kwamba yeye kaumbwa na maji yenye kutoka kwa kasi, ili ipatikane hoja kwamba mwenye kuumba hivi ni mweza wa kumrejeza tena baada ya kufa kwake. Tena ikaapa mara ya pili kwamba Qur'an ni kauli ya kufafanua wala si maneno ya maskhara. Na juu ya kuwa hivyo makafiri bila shaka wameshughulika kuikanya na kuipangia njama, na Mwenyezi Mungu amezirudi njama zao kwa njama kali kuliko zao. Kisha sura imehitimisha kwa kutaka wapewe muhula makafir.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu.
والسماء والطارق
Na hapa kwa mbingu na kinachokuja usiku.
وما أدراك ما الطارق.
Na nini kitakachokujulisha ni nini kicho kinachokuja usiku?
النجم الثاقب.
Ni nyota yenye mwanga mkali.
إن كل نفس لما عليها حافظ.
Hapana nafsi ila inayomwangalizi.
فلينظر الإنسان مم خلق.
Hebu na ajitizame mwanadamu ameumbwa kwa kitu gani?
خلق من ماء دافق
Ameumbwa kwa maji yatokayo kwa kuchupa,
يخرج من بين الصلب والترائب.
yatokayo baina ya mifupa ya mgongo na mbavu.
إنه على رجعه لقادر.
Hakika yeye ana uweza wa kumrudisha.
يوم تبلى السرائر
Siku zitakapodhihirishwa siri,
فما له من قوة ولا ناصر.
basi hatakuwa na nguvu wala msaidizi.
والسماء ذات الرجع
Na hapa kwa mbingu yenye marejeo,
والأرض ذات الصدع.
na kwa ardhi inayopasuka.
إنه لقول فصل.
Hakika hii ni kauli ya kupambanua,
وما هو بالهزل.
wala si mzaha.
إنهم يكيدون كيدا
Hakika wao wanapanga mpango,
وأكيد كيدا.
na mimi napanga mpango.
فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
Basi wape muhula makafiri, wape muhula polepole.